Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, bonyeza hayo maandishi mekundu hapo, na kama hujasubscribe unasubiri nini my friend? Unajua sehemu yoyote ile ambapo watu mnapiga story mbili mbili tatu, mnapeana mawazo na nini yani mambo mengi ya faida, wanakuwa ni watu wengi, ndio pale utamu huwa unakolea. Unajua kila mmoja analeta stori yake pale, lakini ukiwa mmoja tu peke yako utapiga vipi story na utajielewesha vipi na yani hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa tuwe wengi, tuelewane, tufahamishane, tuleteane mambo mbalimbali, na kila mtu apokee kile ambacho anamletea mwenzake au anachokifahamu. Kwa hiyo tafadhali naomba usisahau kusubscribe hapo ili tuwe wengi, tufahamishane hapa, tusaidiane kwa chochote kinachotokea. Thank you so much kwa wale wote ambao mlisubscribe tangu siku ya mwanzo, tumekuwa wote pamoja mpaka leo. Kwa hiyo na wewe ambaye bado hujafanya zoezi hilo, tafadhali like hapo, subscribe, ushare na ucomment. Mimi nimekuwa nikiongelea mambo mengi ya kuhusu ughaibuni, yani nchi mbalimbali za Kiarabu na mambo mbalimbali ya kazi na manini na sehemu mbalimbali kama hivyo. Unataka kufahamu nchi za ughaibuni, una maswali mbalimbali ambayo unajiuliza, watu ambao wanasema wanapata tabu kwa wanateswa, wanauawa, wanafanywa hivi, mambo mbalimbali. Una ndugu yako kwenye hiyo nchi anahangaika, anafanyaje kama unavyosikia chochote kile, weka komenti yako hapa ili uweze kusaidiwa. Nitakuelekeza vipi ufanye ili mtu asaidiwe. Unataka kujua watu wanaenda vipi huko, iko vipi, kila kitu chochote kile kilivyo, weka komenti yako hapo, nitakuelekeza faida na hasara, kuwa je, unapaswa uende au usiende. Maswali yote utayapata hapa. Wewe ambao unataka kwenda, una ndugu yako yuko huko, chochote ambacho unaona wewe hukielewi kinahusiana na hizo nchi, tafadhali weka komenti yako hapo, uliza maswali yoyote, subscribe, like, ushare na kumwambia mtu mwingine kuwa bwana, kuna chaneli fulani ina habari 1 2 3. Leo nataka nikuletee habari ambazo ni fuatana na mimi mpaka mwisho uweze kujua habari hizi ni zipi, lakini zinahusu nchi hizo hizo za Kiarabu. Yes, nimerudi tena. Kama nilivyosema kuwa mimi nimekuwa nikielekeza mambo ya ughaibuni yako vipi, mambo mbalimbali. Una maswali yoyote uniulize. Leo nakuletea habari ambazo zipo hivi. Tanzania tuna nchi za Kiarabu ambazo tunazo ukaribu nazo na tunafahamiana nao, yani ni karibu kuingia, ni rahisi kuingia, na kuna mambo mbalimbali. Yani ukienda nchi hii ukisema ni Tanzania, so mtu yani hawezi kupata tabu sana kuielewa kuwa hii nchi ya Tanzania iko wapi. Ni kama vile ndugu, tuna urafiki wa karibu, ambazo nchi hizo ni Omani na Dubai. Nchi hizi ambazo tunazifahamu sana sana sana, ziko karibu. Kwa ukisikia hata mfanyakazi kaenda Omani, kaenda Dubai, ni nchi ambazo zinafahamika na ni nchi ambazo tupo na ukaribu nao sana, na watu wengi ambao wanakuwa wanaingia hizo nchi. Sasa basi, kama mnavyofahamu, tangu ilivyoingia COVID, Omani kulifungwa, Dubai nadhani bado hakujafungwa, lakini nadhani yani imekuwa changamoto kidogo kuingia, yani upataji wa kazi sehemu salama kwa kidogo ni changamoto. Sasa tangu kufungwa Oman, ambako watu wengi huwa wanaenda na wanapata urahisi, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumza Kiswahili nchi ile, ni rahisi kusaidika, ni rahisi mtu kuishi nao vizuri, ni nchi ambayo tunafahamiana nao zaidi kabisa. Imekuwa changamoto tangu kulivyofungwa. Sasa watu ambao wanakuwa wanatafuta kazi katika nchi za Kiarabu, anaenda kwa agent kuulizia kazi, anapewa nafasi kuwa kuna nchi utaenda, anatajiwa hiyo nchi au pengine hatajiwi hiyo nchi, anaondoka tu pasipo kujua anaenda wapi, au yeye mwenyewe anatamka, anasema nipeleke tu popote, mimi kwa kweli maisha yangu ni magumu, hapa nilipo na watoto nasomesha na 1 2 3, kwa hiyo nipeleke popote. Anapelekwa nchi yoyote ile ambayo ni nchi ya Kiarabu au nafasi yoyote ambayo imetokea pale ya kazi, pasipo kujua nchi anazoenda, je, zina ubalozi au hazina ubalozi. Kumbuka hapo nimekuambia nchi ambazo tuna ukaribu nazo sana na ni rahisi kusaidika, nchi kubwa mbili ambazo tunafahamiana nao sana na watu imekuwa ni rahisi kutatuliwa tatizo lao, ambao tuna ubalozi, tuna uongozi mbalimbali huko, tuna watu ambao wanazungumza Kiswahili, yani tunafahamiana kwa baadhi ya Mambo, yani tunaelewana, ni kama ndugu. Sasa leo hii unakuta watu wanaenda nchi ambazo hata unashindwa kuelewa kama zina uongozi huko, zina ubalozi au hazina, sijui Iraki, sijui ni wapi, sijui wapi huko. Watu mnaondoka tu eti kisa maisha ni magumu, naona tu bora nisafiri popote pale niweze kuondoka hapa, siwezi tena, hali ni mbaya. Ewe binti ambaye unasafiri pasipo kujua unapelekwa nchi gani, utaleta matatizo kwenye familia yako. Ukipatwa na matatizo hiyo nchi ulioenda, ndo majibu yanakuja yale, nchi za Kiarabu jamani wanateswa, nchi za Kiarabu watu wanauawa. Je, tujiulize hizo nchi alizoenda huyu mtu akateswa akapata, ni nchi gani? Zina uongozi au hazina uongozi? Jibu linakuja, hatuna hata ubalozi. Kuna stori ya binti mmoja nitakuja kuileta hapa siku moja. Ameenda nchi fulani, sitaki kuitaja, ana matatizo huko, unaambiwa amefikia mpaka kuwekwa ndani, familia yao inahangaika, hawajui wamtatue vipi, hawajui watampata vipi. Mnajitupa tu nchi zozote kwa sababu eti oh, maisha ni magumu hapa, naona tu bora nisafiri. Unasafiri unakokwenda, unafahamu kuna uongozi, unafahamu utatatuliwa vipi tatizo likitokea, unaelewa utajikomboa vipi ukienda kwenye hiyo sehemu kama likikukuta jambo. Maisha yako usiyaweke lehani, unajaribisha tu eti lolote litakalokuwa na liwe, wacha tu niende hivyo hivyo, kitakachokuwa nishajitoa muhanga. Acha kujitoa muhanga kwenye maisha yako. Uhai wako ni wa muhimu sana. Kumbuka una familia inakutegemea, una watoto, una mume, una ndugu mbalimbali. Iweje ujitupe tu kokote? Nende sehemu yenye uhakika nayo, unajua hata likitokea tatizo nitatatuliwa hivi, itakuwa hivi, nitakuwa salama. Lakini changamoto inayokuja ni mtu anasema tu wacha niende tu kwa sababu maisha yashakuwa magumu hapa, nafasi hii imepatikana, wacha niende. Mimi nimekuwa nikiwaelekeza watu hapa mambo mbalimbali ambayo yatakuponza, na ukiyafuatisha vizuri maneno yangu nakuambia hapa, utakaa kwa amani sana. Nenda sehemu iliyokuwa safe, nenda sehemu ambayo ni nzuri, utakuwa salama, utatatuliwa matatizo yako kwa wakati. Kama kuna tatizo lolote limekutokea, ndugu, itakuwa ni rahisi kukufikia. Changamoto za kujitupa kwa nchi yoyote pasipo kujua unaelekea wapi. Agent anabaki kwenye nchi yako, wewe ndio unasafiri. Itakuwa ni ngumu agent kukufikia huko uliko. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mpe mtu mwingine hizi habari.